Imitate people. Na wacha nikuambie, each and every one of us has a divine mandate. Kila mmoja wetu ana tume ya kiungu ambayo iko juu ya maisha yake. Hakuna mtu aliitwa dunia hii kujaza ulimwengu. Angalia jirani yako, mtingize kidogo, mwambie haukuitwa kujaza ulimwengu. Alafu amwambie hauko hapa kutukaisha. Mwambie uko hapa maana Mungu ana kusudi na maisha yako. Na kusudi la Mungu linapatikana katika maagizo yake. Bwana asifiwe. Mwambie wacha kufuata ndoto za watu. Uliza Bwana ndoto yako ni ipi? Bwana asifiwe. Do you know kuna waimbaji hapa hawajaimba bado? Kuna nyimbo bado tujazisikia. Kuna nyimbo zitakazogeuza ulimwengu huu chini kwenda juu ambazo waimbaji hawa hawajaimba. Lakini wakati wataelewa, hawako hapa kuimba kama wanasungusha, hawako hapa kuimba kama wanani, kama nani mwingine wanaimba? Barababa. Wako hapa maana Mungu amewapa tume ya kiungu. Maana wewe you are the original of God. Wewe sio photocopy. Angalia jirani yako mwambie wewe sio photocopy. Tingiza yeye mwambie wewe sio photocopy. Wacha kuishi maisha photocopy. Mwambie wewe you are the original. Mwambie hata watoto wako hawezi kuwa kama wewe. You are the original of God. Hallelujah. Wewe ndio original wa Mungu. Wacha kuiga watu. Mtu akianzisha biashara na wewe umeanzisha. Ndio ile nilisema mtu anaanza kupika chips pale. Baada ya wiki moja unalia na isiyo laini yote wanapika chips. Hiyo inakwambia kuna mtu atumie akili yake, anangoja wengine wafikirie ndio afanye nini. Wewe uliza Mungu, naona nifanye nini? Uliniita nifanye nini? May God give you a divine idea.
Amen.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Do you know kuna nguo zijawahi shonwa? Na fundi yako hapa tu. Madesign hazijawahi tokea. Na fundi yako wapi? Kuna nyumba bado hazijajengwa. Wacha kujenga zile zimejengwa. Kuna nyumba ambazo hazijajengwa. May God give you a divine idea. Hallelujah. Bwana asifiwe. Magari yanatolewa kila siku. Wale wanatengeneza magari, kampuni za kutengeneza magari. Kuna watu wako katika hali ya kubuni na kuna wale wenye wanatengeneza. Every now and then Toyota company inatoa gari aina tofauti. Ni kweli ama ni uongo? Haitaki kufanya kile wengine wanafanya, inataka kuja na kitu yake tofauti. May God give you a divine idea. Ukuje na kitu tofauti ambayo Kenya mzima wewe ndio utakuwa ukitafutwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nilipata jamaa mmoja, nakumbuka yule jamaa alitengeneza kiti ya chuma ambayo inageuzwa inakuwa tena meza na inaweza kuwa kitanda. Mnakumbuka hiyo kitu? Jamaa alipewa orders Kenya mzima mpaka akawa anashindwa kusupply, maana orders zimekuwa nyingi. Na huyo jamaa kutoka siku hiyo aligeuka kuwa tajiri. Mungu na akupe idea yenye itabadilisha maisha yako. Haleluya! Hebu wekelea mikono yako juu ya kichwa chako, sema Bwana Yesu. Ya maagizo unaweza kusoma kitabu cha Yoshua 1:8. Ya instruction, unaweza soma kitabu cha Yoshua 1:8. Aha, ya tatu ninapomalizia. Aha, ya tatu ninapomalizia, sauti ya Bwana yaelekeza. Yaeleke. Bwana asifiwe. One day nilikuwa nataka kwenda mahali, na nikiwa hapo kanisa letu la nyumbani Gilgil, Mahali nilikuwa nataka kwenda nilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa ni branch yetu, mahali kunaitwa Getare. Sasa kuna mahali ambapo tulikuwa tunapitia katikati ya shamba ama la msitu fulani, ni shamba la mtu lakini imekuwa msitu. Kuna mahali ambapo nilikuwa nipitie, na kuna barabara ndefu ambayo unazunguka fence ya NYS ndio ushike upande juu. Nilipokuwa ninataka kupita mahali pale, nilipoenda kuingia hivi, nimesimamisha, nilikuwa na baiskeli, nikasikia sauti ikiniambia usipitie hapo. Umeelewa? Ikaniambia usifanye nini? Usipitie hapo. Nikashindwa nini na nikakosa amani. Kwa hasira tu nikasema hii ni ndefu, lakini wacha tu nipite. Nikabadilisha baiskeli yangu nikakanyaga, maana ni mahali nilikuwa nipitie, ninaanzia mlima mbali. Mimi nilikuwa nataka nikatie mlima nianzie kando. Sasa nina mahali ile njia napitia, ninaanza na mlima kutoka pande kwenda mpaka juu, na ni baiskeli, na hakuna kitu kibaya kama baiskeli kwa mlima, maana ni wewe uihurumie, sio yeye kuhurumie. Sasa nilipopiga kona nikapita, nikaenda tu, nilikuwa naenda tu nikiabudu, maana nilikuwa naenda ushirika. Nikapanda nikaenda, nikiwa the other side nikasikia nduru mahali nilikuwa nipitie. Niliposikia nduru, kasikia nduru si ya kawaida. Kukaa kidogo nikasimama ndio nione kama kuna vile ambavyo mahali nimesikia nduru, kama kuna vile tunaweza saidia. Wakati huo nikaona maana ni sehemu ambayo hawa anti-theft unit wanapitaka wakifanya mazoezi ya kukimbia. Nikaona a group ya hawa anti-theft unit walikuwa wanakimbia wakifanya mazoezi, na walikuwa kikundi kikubwa sana. Nilipowaona nikasimamisha mmoja, nikamwambia kuna mahali pale nimesikia nduru na I think ni mtu ambaye anaumizwa. Wapi? Pale. Wakaambiana wote, wakabadilisha route. Unajua wanastahili kuzunguka. Wote wakaambiana wapitie wapi? Wapitie pale. Walipopita pale walikuta jamaa amekatwa kichwa na amenyang'anywa pesa, baiskeli imeenda, mke wake amenajisiwa hapo na majambazi. Sasa nilipokuwa baada ya kusikia hayo maneno nikasema kumbe yule ni Mungu alikuwa ananiongelesha. Are you getting me? The voice of God directs. Maandiko ya Mungu yasema wazi, Mungu huelekeza hatua za wenye haki. May God direct your steps. Hautaingia kwa mambo yatakayokuletea hasara. Hautaingia kwa mambo yatakayoumiza moyo wako. May God order your steps in Jesus' name. Watoto wako hawatatumbukia katika mambo yatakayokuletea aibu. Bwana aelekeze hatua zao. Haleluya. Hebu tu inua mikono yako mwambie Bwana, direct my life. Nimalizie kwa hiyo, yani viko vipengele saba. Hiyo ya direction unaweza kusoma kitabu cha Acts, ni Matendo ya Mitume 9:11. Paul was on his way to Damascus when he encountered God, and God changed his direction from killing mission to a life-changing mission. Sema hiyo ya direction ama directs God, the voice of God directs. Nimesema Matendo ya Mitume 9 11. Unaweza soma hiyo sura yote na Bwana atakubariki. Alafu hiyo ya mwisho ambayo namalizia nayo ni hiyo, the voice of God comes with power. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie sauti ya Bwana yaja na uweza.
Sauti ya Bwana Yaja na uwezo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Katika ile aya ya I think ilikuwa ni ya 11, maandiko yanasema the Lord will give strength unto his people. Mungu atawapa nguvu watu wake. And the Lord will bless his people with peace. Bwana asifiwe sana.
Amen.
When God speaks, wakati Mungu anaachilia sauti yake, sauti yake inakuja na nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sauti yake yaja na nini? Na nguvu. Na ukifuata maagizo ya Bwana unashuhudia nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana mimi nilijiuliza hivi, kama singesikia ile sauti ya Mungu ikiniambia usipitie hapo, I could have been the victim. Are you getting me? Lakini when I heard the voice of God, ikanielekeza vile ambavyo nilielekezwa, I was able to save my life. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. The voice of God comes with power. Yaja na nguvu, na nguvu. Saa ingine kwa nyumba hapo ninaweza piga nduru na sio kuumwa nimeumwa, lakini ni ile nguvu ninasikia ndani ya misuli yangu ambayo Mungu ameachilia. Saa ingine nasomanga hii maandiko, hata sitakai kusoma karibu na mahali kina Favor wamelala. Inabidi saa ile nasoma nimefunga bedroom, nimekaa na huko sitting room, maana saa ingine hii maandiko inakulaga mpaka mifupa. Unasikia usimame juu ya meza waanze kutangaza ukuu wa Bwana, maana hii nguvu ya Mungu inavunja vunja. Tulisema maandiko yalisema inavunja vunja mierezi ya Lebanon, miti ya sita inaivunja vunja. Eh? Ile miti haivunjikagi haraka inaivunja vunja. Bwana asifiwe. The voice of God comes with power. Ninaomba sauti ya Bwana iachilie nguvu katika maisha yako.
Amen.
Yale mambo haungeweza kuyafanya, Bwana anaachilie neema ya kuyafanya. Unaposimama na miguu yako, ninatangaza katika jina la Yesu, hiyo.